Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ni siku ya pekee ambayo Bwana ametupa. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tuweze kwenda pamoja tena katika tafakari yetu ya siku. Na leo tunayo tafakari kutoka katika kile kitabu cha Mathayo, sura ni ile ya 23. Tutasoma mstari wa 37. Biblia inasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno Yesu alikuwa akisema alipotazama Yerusalemu, akauangalia mji ule, akauhurumia, akausikilia uchungu. Ni neno ambalo alisema, angalieni sasa, angalieni hali yenu ilivyo sasa, angalieni mmeachwa katika hali ya ukiwa, angalieni sasa muko katika dhiki na taabu, angalieni sasa muko katika kupungukiwa. Tunalichukua neno hili na kulileta katika maisha yetu ya sasa. Tunapozungumza maisha yetu ya sasa, tunazungumza wanadamu tunaoishi sasa. Maneno haya Kristo Yesu alisema kwa ajili ya Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu katika hali ya kujiliwa na kuingizwa katika uharibifu. Lakini tunachukua neno hili kwetu sisi ambao ni watoto, ni wana ambao ni uumbaji wake Mungu. Ni mara nyingi Kristo Yesu ametamani kutukusanya na amekuwa na shauku, amekuwa anatuonea wivu kwa sababu sisi ni mali yake. Amekuwa na shauku ya kutaka kuona tunakusanyika na kuwa chini yake, kuishi katika kanuni zake, sheria zake, ili kuweza kuiona ile furaha ambayo kwa hiyo ndio ilimfanya yeye akapanda pale msalabani. Kwa hiyo ndio ilimfanya yeye akamwaga damu yake ili sisi tuweze kuokolewa. Na kwa jinsi hiyo anatamani aone lile kusudi ambalo alilokuja kulikamilisha hapa duniani linatimilika kwa kutufanya sisi kuwa warithi na kufurahia yale ambaye amekusudia tuyapate tangu tukiwa hapa duniani na hata tunapoondoka. Ametuahidi uzima wa milele baada ya maisha yetu hapa duniani, lakini ametuahidi pia baraka zake na ametuahidi pia na udhia juu hapa duniani. Udhia unatokana na nini? Udhia unatokana na upinzani wa adui katika kutimilika yale ambaye Kristo Yesu ameyakusudia kwa ajili yetu. Kwa hiyo sasa huo ndio upinzani ambao tunakabiliana nao. Lakini mbali na upinzani, kuna ile hali ambayo mimi natakiwa kuishi, mimi natakiwa kuwa, mimi natakiwa kuonekana mbele zake Mungu, ili basi ndipo yale ambaye aliyakusudia yaonekane, yapatikane, yadhihirike kwangu, yaweze kudhihirika. Sasa hilo nalo pia ni tatizo, kwa sababu tukiangalia leo tunaishi katika wokovu, lakini hatuyaishi yale ambayo yalikusudiwa kwetu, kwa maana kwamba kile ambacho Yesu Kristo alikuwa amekikusudia kitufikie, ama sisi kama watoto wake tuweze kukiishi, hatukiishi kwa maanake hatukipati. Hatukipati. Na hatukipati kwa sababu kuna upinzani, na upinzani pia unatokea kwa sababu ya kutuzuia sisi ili tuweze kufika mahali pa kunung'unika, pa kutokumwamini Kristo, na hata tuweze kuanza kumtoa makosa. Na kumtoa makosa kunatuingiza katika hali ya kupungukiwa. Kunatuingiza katika hali ya kupungukiwa, na tunapopungukiwa tunajikuta sasa katika mahangaiko, tukiwa ndani ya wokovu, lakini tukiwa kwenye mahangaiko. Hii ni hali ambayo inatukuta na ni hali ambayo wengi tunaiishi. Lakini swali ni kwamba, je, hilo ndiyo kusudio lake Bwana? Je, hilo ndiyo alilokuwa ametupangia? Hilo ndilo ambalo alilijia ama alipokuja duniani? Je, ndio hilo alikuja kulitimiza? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Pamoja na kwamba alisema ya kwamba tutapata na huo udhia, lakini udhia tutaupata, ila kushinda tutashinda. Udhia tutaupata, lakini kushinda tutashinda. Anasema kwenye ile Marko sura ya 10 mstari wa 30, anasema ila atapewa mara 100. Sasa nianze mstari wa 29 ili kuleta maana. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume, ndugu au ndugu wake, au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100. Ahadi yake hiyo. Ninapoacha, yani kuacha sio kwamba nenda katupe, kaache kazi, kafanye hivi. Unakuwa tayari inapotokea kwamba hauna kazi au mwachi Yesu. Unapofukuzwa kazi, Yesu anabakia kwenye nafasi yake. Hautashuka kiroho kwa sababu Yesu, kwa sababu umefukuzwa kazi. Utabakia pale pale. Sasa moyo wako unapokuwa umesimama kwake, hiyo inakupa wewe nafasi ya kuweza kuruhusu zile ahadi zake ziweze kutimilika kwako. Anasema huyu atakayeacha hayo mashamba, wamekuja watu wamekudhulumu. Sawa, wamekudhulumu. Haya, nimeacha. Elisha alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa analima, alikuwa na ng'ombe zake, lakini alipoitwa tu na Eliya aliziacha akafuata Mungu. Lakini tunayaona maisha yake baada ya hapo, amekuwa faida kwa jamii. Amekuwa faida kwa jamii katika kile ambacho Mungu alimuita kufanya, na alibeba heshima kwa jamii, na pia akabarikiwa. Ndugu watakutenga, sio wewe ndio unaenda kuwakataa. Hapana. Anaposema atakayeacha, hapana. Ina maana kwamba wewe utakapokubali kukaa na Yesu, kuna familia zitakutenga kwa sababu utapishana kwenye hivyo utaratibu wa kidini, mazoea, mila, desturi na kadhalika. Kwa hiyo inafika mahali wanakwambia chagua huyo Yesu ama dini ya baba yako. Chagua Yesu ama mila ya kwenu. Chagua. Sasa wewe unachagua nini? Utachagua Yesu. Kwa hiyo umekubali kuacha, lakini sio kwamba wewe ndio uliyeacha, ni wao ndio walikukataa. Walikataa kila, kwani wangekuacha vile vile wakabaki na wewe kama ndugu ama mtoto ama whatever, na ukabaki na Yesu, usingekuwa kwenye kuikataa. Kwa maanake ni kwamba unakataa kushiriki hayo, na ndiyo yanayoleta ugomvi na kukutenga. Sasa anasema mtapewa mara 100 hicho ambacho umekubali kushikamana na Yesu na iko kikaondoka. Wewe bosi wako anataka ukalale naye ili ndo afanye hivyo akupe promotion, unakataa. Anakuambia usipo nini nitakufukuza kazi. Unasema sawa, nifukuze. Anakuondoa kazini. Umekubali kuacha kazi Lakini kulinda heshima ya Yesu ndio hicho anachozungumzia. Kwa hiyo anasema mtapokea mara 100, utapewa mara 100. Hicho ulichokiacha kiko kizuri zaidi ya hicho, kiko kizuri zaidi ya hicho. Tukimuona Ayubu wakati akipita katika yale majaribu, wakati Yesu Mungu anamtumia shetani kwenda kupiga mali yake, Ayubu alisimama na Mungu. Hata zile mali zake zilipoharibika, watoto walipokufa, Ayubu alikuwa amesimama na Mungu mpaka alipoguswa yeye sasa, na bado alisimama na Mungu mpaka yule mke wake akamwambia, si umkufuru huyo Mungu basi ufe. Hakutaka, akakubali yale yaliyoondoka yaweze kwenda na yeye abaki kama alivyo, lakini abaki na Mungu. Lakini walipokuja rafiki zake wakamtia ujinga, akajiona hali aliyokuwa nayo, akajisikia vibaya. Sasa tunachokiangalia hapa, alipojisikia vibaya, alichokosea, alichukua mwendo mrefu wa Mungu kufanya ama kumpa mara 100 mpaka alipotia moyo fahamu. Kama angebaki vile vile na msimamo wake ule ule, Bwana angefanya mapema. Sasa anasema utapewa mara 100 sasa wakati huu, kwa maana ukiwa hapa duniani. Kwa maana yake ni kwamba hiyo ni ahadi, ni ahadi. Huwezi kuanza kusema mimi, mwingine anasema mimi ngoja nikatafute pesa ndio nimtumikie Mungu, ngoja nikafanye hivi nimtumikie. Ni sawa, hamna ubaya katika hilo kama wakati wako bado ama ni, lakini sijaelewa mimi kwamba wakati unakuwa haujafika. Wakati upo, kwa sababu pia huyo Mungu utakuwa unamtumikia kwa njia gani? Ziko njia nyingi ambazo unaweza ukamtumikia nazo Mungu, lakini huwezi kuacha kumtumikia. Sasa anasema utapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Utapata. Ayubu alipata watoto wazuri zaidi ya wale wa kwanza. Kwa hiyo amepewa mara 100. Alipata mali zaidi ya ile ya kuwa nao kwanza, alipata mara 100. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameiweka. Lakini sasa tunarudi kwenye text yetu ambayo tunayoiangalia. Tunapoangalia tunaona Yesu aliuangalia Yerusalemu. Kasema yeye, Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Sasa wewe, Mungu anaweza akatumana kitu. Kuna vitu nimejifunza kwa Mungu vimenipa kubeba mwelekeo mwingine ambayo natamani na wewe uweze kubeba mwelekeo huo. Sio kila kitu kinachotoka kwa Bwana ambacho kinabeba manufaa kwako, hata na kwake pia, kwa sababu ni yeye ameamua kubariki, kinaweza ama kitakuja kwa mfumo wa mtindo wa kibinadamu tuliozoea, kwamba eti sasa ameamua kukubariki, atamleta mtu, atakuletea pesa, sijui atafanya hivi, atafanya hivi. Ana formats zake, formulas nyingi ambazo huwa anazitumia, lakini kinachokuja kuleta maana ni kile alichokikusudia, ndio kinakuja kuleta maana katika yale yote utakayokuwa umepitia. Kuna wakati mwingine ili uweze kupitia kufanikiwa, kwa maana kupokea zile baraka zake, anawatuma manabii. Akutuma manabii sasa, anaweza asitume mtu akatuma hali fulani, ama asitume mtu akakutuma akakupeleka kwenye mazingira fulani. Mazingira yakawa nabii kwako, hali ikawa nabii kwako, kwa ajili ya kukufikisha ama kuingiza katika kila alichokusudia ukipate. Lakini sasa kwa sababu ya mtazamo wa kibinadamu na akili zetu zilivyo finyo, ukatafakari kibinadamu, ukaona kibinadamu, ukatazama kibinadamu, utaona kwamba chochote kile ambacho hakijabeba sura nzuri inayokupendeza wewe, unayoielewa wewe, Kwa mfumo wa kibinadamu ukaiona imejitokeza, utasema ni shetani, lakini kumbe ni nabii katumwa kwako. Mathalan, kwa mfano, unaweza ukajikuta baraka zako na kuomba kwako kote ziko jela, inabidi uingie jela ndio ukazikuta hizo baraka. Aya, ukashangaa umebambikiziwa kesi, ama ukashangaa umefanya kosa ambalo hilo kosa limekusudiwa ili kukuingiza ndani, ukakamatwa, kesi, ukaingizwa jela. Na kesi ile ilipokuwa inaendelea, moyo wako niombeeni, niombeeni, wamenisingizia, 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 haya Mungu nashusha moto kutoka mbinguni, huwateketeze hao walionisingizia, nafanya hivi na hivi na hivi. Kumbe wewe hiyo mara mia yako iko jela. Unaingizwa jela, unanyamaza, unakuwa mpole kama huo, unaingizwa jela. Kifika jela, kumbe kuna mtu pale jela ambaye alifanya kitu fulani huko nyuma, akakamatwa, akafungwa, akawa ana vitu anataka visimamiwe na viwekwe vizuri huku nje, lakini hakuna mtu wa kuvifanyia kazi. Wewe umeokoka, umeingia jela, mmekaa mnaongea, mnasema mimi nimeokoka, kama unahubiri injili kule jela, mimi nimeokoka hivi na hivi. Na wewe umefungwa miezi 6, yeye amefungwa miaka 20 ama miaka 30 ama maisha. Anakwambia wewe umekuja, wewe ndio utakuwa mkombozi wangu na wewe utafaidika katika hiyo, ila nataka ukanisaidie ukitoka hapa. Nitakutengenezea mazingira, kwa sababu watakapokuwa wanakuja kunitazama, nitaitisha kuna kitu ambacho nitakukutanisha nacho utakapoondoka mahali hapa, atakusaidia mtu huyo na hiki na hiki kitafanyika, ili ukanitunzie hii mali mpaka nitakapokuja. Wewe fanya chochote utakachotaka, kula, lakini nisimamie. Fanya faida, fungua biashara nyingine, lakini mimi nitunzie hizi. Na katika kufungua unaweza ukafungua na mimi ukanifungulia, ukanitunzia na hela benki, ukafanya hivi. Hata kama nitajenga nyumba yako na mimi unijengee, lakini unitunzie hii, maana nina mali nyingi lakini sina jinsi ya kuifanya, sina jinsi ya kuifanya iendelee. Na hiyo pesa akaunti yangu hiyo inaweza ikawa seized. Sasa nakutegemea wewe. Katengeneza mazingira haya, wageni wake wakaja kumtembelea. Imefika wakati unatoka jela, anakutengenezea mazingira ya kupata hiyo fedha. Unatoka jela ukiwa tajiri. Unafika, unapojua ile hazina iliko, unapata ile hela, unaingia kwenye kufanya biashara na kusimamia biashara zake ambazo zilikuwa zinayumba. Labda unasaidiana na mke wake, ama labda hana mtu, hana mtoto, hana mume, mke. Unaenda kufanya ile kazi kwa sababu huo ndio ulikuwa mkondo wa Mungu akukupa hiyo mara 100. Mkono wa Mungu unakuwa hapo. Basi unafanikiwa, haya unajenga majumba, haya biashara inaongezeka, na huku unafanya kwa uaminifu. Unamwekea yule mtu za kwake. Miaka 30 ni mingi. Haya, miaka 30 umeshakuwa mzee yamkini. Nategemea ulifungwa na miaka mingapi, labda ulikuwa kijana, sijui. Anatoka ukiwa na miaka 50. Mnakuja kukuta sasa wewe unafanyika ndugu yake, maana yeye yuko jela, wewe unaenda kumsalimia. Mpaka wakati wa kutoka wewe unakuwa mwenyeji wake nje. Unamuonyesha kile ambacho ulikifanya. Unamuonyesha kile ambacho ulimwekea. Wewe unaonaje hapo? Njia za Mungu hazichunguziki. Anasema nitakupa mara 100, lakini na udhia juu. Jela yako ndio udhia wako, lakini ni udhia unaobeba baraka zako, ni udhia uliobeba funguo za milango ambayo ilikuwa imefungika katika maisha yako.
Lakini nani mwanadamu anayeweza kuelewa njia za Mungu? Ni nani mwanadamu anayeweza kuelewa mawazo ya mwanadamu? Ndio maana anasema katika Isaya 55 mstari ule wa 9 wa 8, anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Jamani, kama jinsi ambavyo mbingu zilivyo juu sana, ndivyo ambavyo basi na mawazo yangu na njia zangu zilivyo. Na kwa sababu hiyo basi, nani anayeweza kuchunguza njia zake Bwana? Nani anayeweza kuzielewa njia zake Bwana? Nani anayeweza kuzielezea njia zake Bwana? Maana mawazo yake ni mawazo tofauti na mawazo ya kibinadamu. Mwanadamu ana uwezo wa kuelezea mawazo ya kibinadamu, maana hapo ndipo mahali upeo wa ufahamu wake umefika. Lakini mawazo ya Mungu yako juu sana. Oh, na njia zetu sio zake Mungu. Maana kama jinsi mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zake Mungu zi juu sana kuliko njia zetu sisi, na mawazo yake kuliko mawazo yetu. Nani ajuae? Maana anasema mstari 55 mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mvua inanyesha, imenyeshea wapi? Kwenye ardhi kavu. Lakini limradi ardhi hiyo ilikubali kupokea manyunyu hayo, yataota majani, yataota majani kwenye ardhi hiyo, kwa sababu mvua imenyesha, na watu watapata mahali pa kulala, pa kutulia, pa kupumzika. Miti itaota na watu watapata mahali pa kivuli. Utafanyika kuwa baraka kwa wengi. Lakini kuna udhia uliupata. Lakini mawazo yake Mungu sio mawazo yetu. Kwa hiyo yeye aliutazama Yerusalemu akasema, wewe unayeua manabii, umeua manabii wangapi katika maisha yako? Ni mara ngapi Yesu alitumia mazingira kama nabii wako, wewe ukadharau mazingira hayo? Ni mara ngapi Yesu alitumia hali inayokuzunguka wewe na mahali uliko, ukaua huyo nabii kwa kudharau, ukawapiga kwa mawe wale waliotuma kwako? Ni mara ngapi alitumwa mtu akaja kwako kwa sura usioijua, lakini ukampiga, ukamfukuza nabii huyo, kwa sababu ulimwangalia ukamwona kwamba hafai, ulimtazama ukaona hafai. Anaweza akaletwa mtu mbele yako akawa kama hafai leo, kumbe ndani yake ndo amebeba hazina yenye msaada wako, lakini kumbe ulitakiwa umpokee katika unyonge aliyokuwa nao, matokeo yake aje akawe faida kwako. Ukitaka kuelewa hili jambo, utamkumbuka Naamani aliyekuwa na ukoma. Alichukua mjakazi, alikuwa ni mjakazi tu, na yeye alijua ni mjakazi tu, lakini ndiye aliyefanyika ukombozi na uponyaji wa ukoma wake. Wewe umefukuza manabii wangapi? Wewe umesema wangapi ambao hawafai? Wewe umeangalia hali gani ambaye ni mbaya kwako? Lakini Bwana anasema wako manabii wanaotumwa kwa ajili ya kuja kusema na Yerusalemu ambaye ni wewe. Wako manabii wanaotumwa ili kuja kusema, kuzungumza habari zako, future yako. Wako manabii wanaotumwa kusema na wewe kupitia vitendo vya maisha yako. Lakini ni wangapi ambao uliowasukumia mbali? Wangapi waliotumwa kwako lakini umewafukuza? Wachana na hiyo. Ni mara ngapi amejaribu kukukusanya, amekutoa mahali uliko, anataka kupeleka mahali ya kuweke vizuri, ya kukusanye. Wewe unasema hapa hapafai, pale mahali nilikuwa ndio panafaa, mimi siwezi kaa mahali kama hapa. Unajuaje kama Mungu amekupeleka hapo pasipofaa ukawe mfalme hapo? Wewe ndio ukabadilisha mazingira mahali hapo na ukawe mfalme. Je, tunamuelewa Mungu? Nani anayeweza kuyaelezea mawazo ya Mungu? Usipuuze yale yanayojitokeza katika maisha yako, bali yatafakari kwanza na ukamtafakari Mungu katika hayo, ili uweze kuona kwamba iko njia ambayo katika hayo yanaleta maana katika Mungu na katika maisha yako. Anasema, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Mara ngapi alikutoa mahali akakuhamisha mahali, akakupeleka labda kwenye mji, ukasema mimi Bon Town, Bwana ananiletaje huku mikoani, huku vijijini? Hapana, huko kijijini wajuaje umepelekwa ukawe mfalme wa hapo, kabadilisha mazingira ya hapo. Viwekezo vya kubadilisha mahali hapo viko ndani yako wewe, ni kwa sababu hujatambua na wewe hujajitambua. Wacha leo tukayatambue mawazo ya Mungu, tukatambue kwamba Mungu anayo mawazo ambayo yanapita fahamu za kibinadamu, na tukatambue kwamba Mungu anaweza akanibeba akanipeleka mahali, kumbe amekusudia niwe mfalme pale, ili tuondoke kutembea na kuishi katika mfumo wa kiakili za kibinadamu, bali tuweze kuishi katika mfumo wa kumwelewa Mungu. Hii ni tafakari yetu ya leo. Usipuuzie lolote unaloona linatokea katika maisha yako. Tunamwona Yusufu alipelekwa gerezani, lakini ndio ilikuwa mlango wake, ndio ulikuwa ufunguo wake, ndio ilikuwa baraka yake. Tunamwona Yusufu alipotupwa, alipouzwa, ilikuwa ndio baraka yake. Nani anayejua kwamba huko ulikoingizwa kubaya ndio kumebeba final destination yako ya maisha? Nani ajuae? Nani anajua? Unasema hii kazi hainifai mimi. Hivi huyu ananionaje huyu? Unaonaje wewe? Unajuaje kwamba hapo ndipo palipobeba ufunguo wa maisha yako? Kalitafakari hili siku nzima ya leo, uweze kumwelewa Mungu katika mawazo yake. Pamoja na kwamba hatuwezi, maana kila siku yeye ni mpya, lakini katika hili basi inawezekana kwamba uliwafukuza manabii wengi. Inawezekana kwamba alitaka kukusanya mara nyingi, lakini ukakataa. Kuna wakati mimi imenitokea sana. Kuna wakati unaona kabisa kwamba kuna mahali alitaka kunipeleka na nilikuja kujuta sana, maana nilipoteza muda. Alitaka kunipeleka mahali, kunivusha katika kiwango nilichokuwa nacho, ambacho nilikuwa namsihi Mungu siku zote. Nilichoka na hali fulani, nikawa namsihi Mungu, lakini Mungu akanitokezea kwa mazingira haya ninayosema na wewe. Na aliponitokezea nikaona, nikasema hapana, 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 hapana. Shetani akanihubiria, akanihubiria. Lakini kitu ambacho nilimpenda Mungu katika hicho, aliendelea kuweka msisitizo katika hilo, na yule mtu aliyekuwa anamtumia aliendelea kunifuatilia mpaka nikasema, huyu mtu tapeli nini? Huyu mtu ni nini? Kwa nini ananing'ang'ania hivyo? Anapata faida gani katika hili? Nikasema, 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 lakini mwisho wa kwisha siku hiyo mpaka ananipigia simu, nasema tena huyu tena ananipigia, anataka nini kwangu? Nikasema acha nipokee tu. Siku hiyo ndio niliupata ufunguo wa kiwango cha utukufu alichokuwa Mungu ametaka kunipeleka. Maana ilituchukua masaa kadhaa kwenye simu tukiongea, na akanipa ufumbuzi ambao ulikuwa ni tatizo kwangu, na akanifungua katika eneo hilo, na akanionyesha njia, na akanifungulia malango ambayo yalikuwa yamefungwa na mamlaka ya kuziwa ya kunizuia nisifike nilikotakiwa kufika. Yeye akawa alikuwa amebeba huo ufunguo. Mungu aliweka huo ufunguo ndani yake ya kunifungulia mimi. Na nilipokubaliana na hilo, tukaingia kwenye agano, na Bwana akanipandisha, akanitengenezea wepesi wa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa, na Bwana akanipandisha kutoka kwenye kiwango kile nilichokuweko ambacho nilikuwa sielewi natokaje hapo, sijui nafanyaje, kuna kitu nataka kufanya but I don't know how to go about it. Lakini Bwana alikuwa ameweka ufunguo kwa mtu. Ni nani aliyetumwa kwako wewe ukamdharau? Yamkini ni mtu aliyekukosea wakati fulani. Yamkini ni mtu ambaye alionekana duni wakati fulani. Yamkini ni mtu ambaye yuko chini kisomo, wewe uko juu, ukamtazama kielimu, ukasema huyu naye ataniambia nini? Mimi nina PhD, mimi nina degree. Sikiliza nikueleze, ufunguo wa future yako unaweza ukawa na mtu ambaye wa darasa la 7, ama ukawa na mtu ambaye hajawahi kwenda shule. Linitokea tena kwa mtu mwingine wa pili katika utumishi wangu. Nilipita katika mambo magumu wakati ambapo nilikuwa nakimbia utumishi, natoroka, natoroka. Kama kuna mtu alitoroka kutumika ni me. Nilikuwa nafanya biashara, moving all over the world, nikifanya biashara, nikitembea hiki na kile. Nikiamua kwenda Dubai naenda tu kwenda kupumzika. Nikiamua kwenda Holland nasema naenda kupumzika. I had money, I had all the resources to make me Move to make me go around the world. Nilifanya biashara za kimataifa, lakini Mungu alikuwa ameniita nifanye kazi yake, lakini mimi nikaichukulia poa kama unavyoweza kuchukulia poa wakati mwingine wowote, lakini nikaona naweza nikafanya part time, lakini kumbe sikujua kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yangu, kwamba ulimwengu ulikuwa unanisubiria mimi, kwamba kuna kitu Bwana aliweka ambacho leo hii ninapokiona, Bwana anapokiachilia kwa watu na kusababisha uponyaji, I can see how great my Lord is. I can see how marvelous my God is. I can see how gracious my God is. Kwamba na kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtumia mtu kama mimi ambaye nisiye na hivi wala vile, lakini kumbe alinifikisha mahali fulani wakati fulani ili aweze kuniweka katika hali fulani ya utumishi. Sikiliza nikueleze, nikayaona yale ya duniani nikasema hapana. Nani akaingia kwenye full time ministry? Not me. Not me. Sio mimi. Siwezi. Ikafika Mungu akaniweka kwenye kibano. Sitasahau siku nilienda kwa rafiki yangu mtumishi, nawaza niende wapi, nimetafuta watu wameniombea. Wewe unayekimbia huku na huku ukitafuta maombezi, nisikilize nikueleze vizuri sana. Yuko mtu mahali ameshika funguo ya future yako. Kuna nabii ambaye ameshika funguo za future yako. Nisisemi habari ya nabii wa kutabiria, nazungumza habari ya mazingira, nazungumza habari ya hali. Iko hali ambayo imebeba funguo za future yako jamani. Inawezekana kuna mtu uliyemdharau sana, huyo akawa amebeba funguo za maisha yako. Sikiliza nikueleze. Na huyo nikapeleka, nikasema mimi naenda kwa mtumishi fulani, akaniombee, lakini hayuko nchini Tanzania. Nikasema nitasafiri, maana hawa walioko hapa kila mmoja ananieleza mambo siyaelewi, lakini wote walikuwa wanasema kwa ajili ya Bwana, ila nikadharau. Kama ninavyokuambia, funguo za future yako ziko na nani? Ziko na nani? Za kwangu zilikuwa na mtu ambaye alifika darasa la 3. Za kwangu zilikuwa na mtu ambaye alikuwa hakusoma. Za kwangu zilikuwa na mtu ambaye alikuwa hajui Kiingereza. Za kwangu zilikuwa na mtu ambaye aliishi jela maisha yake yote. Alibeba funguo za destiny yangu. Destination yangu ilikuwa kwenye mikono yake. Mungu aliweka pale. Nikawaza siku hiyo, nikaamka nikasema nakwenda katika mji huo, nitauhifadhi, sitautaja. Nakwenda katika nchi hiyo, naenda katika mji huo kwenda kuonana na huyu mtumishi. Mimi nilichokuwa naenda kufuata ni maombezi, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akaniombee. Hawa ambao wanaomba sioni kama wananieleza vitu vya maana, kumbe walikuwa wananena kwa kinywa cha Mungu. Lakini nilipofika pale, Mungu akamuonyesha habari zangu. Usiku mimi niko safarini naelekea katika nchi hiyo, na yeye usiku Bwana anatembea katika ufahamu wake kupitia ndoto, anasema naye habari zangu. Nilipofika, of course nilimjulisha kwamba nakuja. Nilipofika akaniambia, oh by the way, Bwana usiku sijamueleza nimeenda kufanya nini. Mimi hapo nimechoka, niko hoi, nimekonda. Maji ukiweka kwenye shingo yanaweza yakasimama, shingo inakuwa bakuli ya maji, yanaweza yakasimama hapo na ukanywa na ukanywa. Lakini akatembea kwake, akamuonyesha nakuja, akamuonyesha habari zangu. Ndipo akaniambia, by the way, nimekuona kwenye ndoto usiku, wewe unaendesha matatu hizi haisi, tena matatu ni yako, lakini we mwenyewe ndio conductor. Alafu mimi nimesimama stage nasubiri usafiri. Ukaniona ukaniambia, hey, we Wendy, nikakwambia mimi, nikakwambia sasa, yani yeye ananiambia, wewe Elena, wewe si umeitwa na Mungu mtumikie, unafanya nini kwenye matatu? Ukarusha mguu wako juu, ukanionyesha, ukaniambia subiri niende trip hii moja, nikikamilisha, nikimaliza ndio nitarudi, nitakwenda kumtumikia Mungu. Akaniambia haya. Mimi nikaishia zangu kwenye matatu, nafanya biashara, matatu ni ya kwangu, pesa na kusanya pesa, niko busy rodini kutafuta pesa nikizunguka dunia. Lakini siku hiyo nilikamatwa. Sasa hali ikawa sio hali, kila kitu kili. Yaani Mungu akiamua kuweka kila kitu mvunguni hauwezi kuona, anasili na huo mvungu. Nilitafuta hela shilingi moja sioni. Nilitafuta shilingi peni, sijui ni peni nitaita ni nini, senti 50 sioni. Lakini nikataka kile nilichotamani sikukipata, aniombee. Nilitaka niwekee mikono, maana alikuwa ni mtumishi, watu wanatoka huku na huku ulimwenguni kwenda kupokea maombezi na wanapokea uponyaji. Sikuona matokeo yake. Niliambulia, alinipa 1000 nikanunulia watoto zawadi maembe nikisafiri, yani 1000 huko kwao, nikisafiri nirudi nyumbani. Nikiwa kabla sijasafiri, tukawa tuko mahali kwenye mkutano na yeye. Bwana kanambia kaa chini niseme na wewe. Nikakaa kwenye gari yake, Peke yangu nikiwa nimejifungia pale ndani. Akaniambia fungua Isaya 55, mahali nimesema na wewe leo. Akasema fungua Isaya 55, nikafungua, soma mstari wa 8, nikasoma. Akasema mawazo yangu sio mawazo yenu, oh, wala njia zenu sio njia zangu. Mawazo yangu yako juu sana kama jinsi mbingu zilivyo, na mbingu hizo zinaachilia maji, mvua. Mvua inapodondoka kwenye ardhi inaachilia umande, inaachilia na miche inaota kutoka hapo, majani yanaota kutoka hapo. Neno langu nililituma kwa ajili yako, wewe ni mtumishi wangu, limetoka mbinguni limekuja duniani. Nimezunguka na hilo neno nikikutafuta, nikikukamata, lakini umekataa. Ila sasa neno langu limekukamata. Sasa neno langu limekukamata. Nilikaa kama mgonjwa fulani, nikaondoka huko, nikarudi nyumbani kama kuku aliyenyeshewa na mvua, kama mtu aliyepoteza matumaini. Wakati nasafiri kwenda kwenye hiyo nchi nilikuwa nimepoteza matumaini, lakini nilivyorudi nilipoteza matumaini maradufu zaidi ya ile tumaini nilikuwa nimepoteza wakati huo. Nilirudi nikajipanga kwa upya. Sijui, niliona kama vile Bwana amefunga ule ukurasa wa maisha yangu ya mwanzo, na sioni ukurasa anaofungua ni upi, maana siuelewi na sijui nifanye nini. Lakini Bwana kwa uaminifu wake, yule mtumishi wa Mungu alibeba funguo za destiny yangu ya utumishi. Leo I am who I am kwa sababu sikumfukuza yule nabii ambaye Bwana alisema naye kupitia mimi. Hata akafungua macho yangu nikaweza, na akafungua masikio yangu nikaweza kumsikia Bwana akisema na kumwelewa. Mwanzoni alikuwa akisema nilikuwa simuelewi. Hata alipozungumza lugha ya kupiga mali, kuruhusu shetani kama alivyofanya kwa Ayubu, akapiga kila kitu, bado sikumuelewa. Niliendelea kustruggle kuhakikisha narudisha mali, lakini siku nilikutana na nabii ambaye alibeba funguo za future destiny yangu, somo lilieleweka na likaeleweka mpaka leo limeeleweka. Na niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo. Umeua manabii wangapi? Leo mwambie Bwana akusamehe. Ni mara ngapi alitaka kukukusanya ukikimbia? Leo umwambie Bwana niko mahali hapa. Hayo mambo mawili tu ndio tunakwenda kuomba. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuna mambo mawili tu ya kuja nayo mbele zako yatokanayo na neno lako lililosema nasi katika tafakari ya leo. Tumefukuza manabii wengi ambaye Bwana umewatuma in terms of people, in terms of environment, ama kulingana na hali, situations, mambo ambayo tumeyapitia. Labda ni situation ngumu ilileta kwetu na sisi tukaidharau, hatukujua kwamba alikuwa ni nabii huyo na tukamfukuza. Tunatubu mbele zako Bwana, tunaomba rehema ukatusamehe, ukaanze na sisi upya katika ukurasa mpya. Kama ulifunga kusema nasi Bwana, ukafungue tena spika yako na nikakusikie tena. Jambo la pili ambalo tunaomba mbele zako ni mara ngapi ulitaka kutukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga wake, lakini tulikimbia. Tumetawanyika huku na huku kimawazo na kifikra, hata tumeshindwa kueleweka tunafanya nini ama tumesimama katika lipi, kwa sababu ulipotaka kutukusanya ili utujenge tulikataa. Tunatubu, tunaomba ukatusamehe, na mpaka leo tunahangaika. Ushuhuda ni kanisa lako linahangaika mpaka leo, linatafuta. Linatafuta nini? God knows. Lakini leo umesema nasi, nasi tumekubali makosa yetu, nasi tunatubu, tunaomba ukatusamehe. Tuko tayari kuingia katika mikono yako sasa, ili wewe ukatufinyange na kutupeleka, kutubeba, kutuhifadhi upendavyo. Neema yako ikatosha kwetu, nasi tunajitisha chini ya mkono wako na chini ya uweza wako Bwana, ukatutendee. Na mkabidhi kila mmoja aliyesikia neno hili mikononi mwako. Ninaomba neno hili likawe uzima katika maisha yake, na maombi haya yakafanyike suluhisho katika maisha yake. Aliyekwama, aliyeshindwa, aliyepoteza tumaini, aliyepoteza dira, Na aliyepoteza mwelekeo, Bwana, kwa maombi haya mwelekeo, vision yake, sight vision yake ikapate kurejea tena na akaanze upya katika viwango vyako wewe Mungu, kwa utukufu wako. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu.